Lucy Ngowi, nimetokea kampuni inayochapisha magazeti ya DailyNews na HabariLeo. Ni mwandishi wa habari mbalimbali, lakini sana nimejikita katika kilimo. Kwa muda mrefu nimekuwa nikiandika habari za kilimo na nimebobea huko kutokana na kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa watafiti wa kilimo katika vyuo vikuu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha SUA pamoja na Taasisi ya Utafiti ya Kilimo Tanzania TARI. Wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana hususan katika kuandika habari za kilimo hapa nchini. Lakini pia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ambayo inaratibu shughuli za kitafiti na ubunifu imekuwa ikinipa msaada mkubwa kupitia kwa wataalamu wake na mafunzo mbalimbali katika kunielimisha kuhusiana na kuandika habari za kisayansi kupitia kwa wataalamu walioko katika taasisi hiyo. Na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, tunaona kumekuwa na ukame ambao unachangia mazao yasizae vizuri. Hivyo kupitia teknolojia ya kisayansi au bioteknolojia, watafiti wameweza kutafiti mbegu zinazostahimili ukame. Hivyo katika kuandika habari za kisayansi nimejifunza kuandika habari mbalimbali kutoka kwa wataalamu waliobobea katika bioteknolojia, uandishi wa habari au teknolojia za kisayansi katika kilimo. Kuna tissue culture, kuna GMO na teknolojia nyingine mbalimbali. Ushiriki wangu katika mashindano haya haujaanza leo, ni safari ya muda mrefu. Nimekuwa nikishiriki na nimekuwa nikipata tuzo mbalimbali kwa level mbalimbali. Nimefanikiwa kuwa mshindi wa jumla kwa jinsi ambavyo wao wameona, kwa jinsi ambavyo wao wamechakata, na nimekuwa mwandishi ambaye ninapenda kuandika bila kukata tamaa wala bila kukoma hizi habari za kilimo cha kisayansi au habari za kilimo cha kiteknolojia za kisayansi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kupata ushindi wa leo ambao umechangiwa na wafanyakazi wenzangu, viongozi wenzangu ambao ninafanya nao kazi, lakini pia kutoka kwa watafiti mbalimbali kama nilivyotangulia kusema wa vyuo vikuu SUA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na watafiti kutoka TARI, watafiti kutoka COSTECH, wote wameniwezesha katika nyanja mbalimbali kufanikisha katika uandishi wangu hadi kupata tuzo hii ya kilimo. Wito wangu ni kwamba waandishi wa habari wapende kuandika habari za kisayansi. Habari za kisayansi haziko tu kwenye kilimo, hata kwenye afya, kwa sababu dunia ya sasa inakwenda mbele zaidi. Tunahitaji sayansi na teknolojia ili kuweza kubaini mambo mbalimbali.